Maafisa wanne wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Ruiru wamekamatwa kwa tuhuma za kupokea hongo ya shilingi 1,030 kutoka kwa jamaa mmoja ambaye walikuwa wamemkamata kwa kuwa nje saa za kafyu. Naibu kamishna wa kaunti Geoffrey Kithinji amesema kuwa badala ya maafisa hao wa polisi kumfikisha jamaa huyo kituo cha polisi, walichukua simu yake na kumlazimisha kuwapa nambari yake ya siri kisha kusambaza pesa hizo kwa simu nyingine. Inadaiwa kuwa polisi hao baadaye walifuta ujumbe huo wa MPESA. Jamaa huyo alikimbilia mitandao ya kijamii kulalamikia tukio hilo, na ni hapo ambapo kamati ya usalama ya Ruiru ilianza uchunguzi. Maafisa hao wanasubiri kushtakiwa kwa wizi wa mabavu.
Hatutataka kuacha wananchi wadhulumiwe na maofisa ambao wako wanahudumu ambao wanapaswa kuwalinda maisha yao. Hao watapelekwa mbele ya mahakama na tutatarajia hata kama kuna wengine, hata kama ni zaidi yao, tutaweza kuwapata. Tumechukua vyombo vyao vya mawasiliano, simu, tumeshika raia wengine watatu ambao wanaendelesha biashara ya MPESA ambao kwa njia moja au nyingine wanaunganishwa na hiyo tukio ambalo lilifanyika na labda zingine ambazo sipo.